Mrembo Fayma ambaye pia ni baby mama wa Rayvanny anazidi kuwakwaza mashabiki zake kwa namna ambavyo anazidi kujiachia kwa picha mbalimbali zenye mapozi ambayo kwa kweli mashabiki wanamwambia apunguze, na sio mara ya kwanza wala mara ya pili Fayma kunyoshewa vidole kwa hivi vitu ambavyo anavifanya. Unajua bana, mashabiki sometimes huwa tunawalaumu tu ni vigeugeu, lakini kuna muda kabisa huwa wanakueleza ukweli, wanakuambia hapana, tunakupenda, ila katika hili hebu jaribu kupunguza ama kuacha. Ukiona mtu anakuambia hivyo, basi jua kwamba anakutakia mema. Sasa akili kumkichwa kwa wewe ambaye unaambiwa kama unaweza kubadilika ama kwako hiyo unaiona ni kawaida ama ndo maisha yako, ina maana hausikii lolote lile la kuambiwa. Fayma mara nyingi sana huwa anapewa onyo na kuambiwa kwamba wewe ni mama wa mtoto, lakini pia haujaolewa, hivyo unafikiria utakuja kuolewa kwa namna ambavyo unavyoweka hivyo vitu vyako, kwa namna ambavyo unavyojidhalilisha kwa mapozi hayo ya picha ambayo mtu atakutazama mara mbili pengine anashindwa. Ni mwanaume gani ambaye atakubali kuwa na wewe katika hali hiyo? Watu wengi sana huwa wanamwambia, lakini Fayma anaonyesha ni kama hajali, na kadri siku zinavyozidi kwenda na hiyo kazi yake ya uanamitindo, basi mafotoshuti kama yote kila kukicha anakuwa anaachia. Sasa unafahamu this week ama wiki iliyopita, kumradhi, wiki iliyopita kuna picha fulani hivi ambazo aliziachia kupitia kwenye Instagram page yake na mapozi fulani hivi. Kuna pozi moja ambalo amejibinua kiasi cha kwamba watu wanasema jamani, hivi Fayma ni kitu gani sasa hapo? Kwa sababu hata huyu mpiga picha kwa kweli watu wanasema hata huyu photographer wake itakuwa anapiga huku anafumba macho, maana kuna muda yani mtu mwenyewe unakuwa unampatisha tabu mwenzako ya kazi gani sasa. Sasa hili pozi hapa ndo limezua mjadala kweli kweli, huku wengine wakisema kwamba itakuwa anamuiga nani huyu Paula. Unafahamu Paula naye kwenye birthday yake alipiga picha za vitisho sana, mpaka watu wakamwambia hivi, wewe ni ya nini? Yaani hakuna mapozi mengine ama hakuna nguo za stara, ama ukijiona umevaa nguo ambayo haustahili kukaa ama kuinama, ni kwa nini tu usipige picha ya kawaida bana, kuliko kukaa ama kufanya hivi kujibinua? Inakuwa ni na hiyo aina ya nguo ulovaa inakuwa ni hatari kabisa, na ukizingatia bado ni mdogo yule kule Paula. Sasa huyu huko ni mkubwa, ni mtu mzima, yani unajua ni mama wa mtoto, lakini bado anazidi si ndio wa ufashionista ama nini? Jamani, okay. Hivi ndivyo ilivyokuwa. Ilikuwa ni Ijumaa aliweza kushare hiyo posti, lakini pia hata leo nimeona ameweza kushare posti hiyo hiyo kupitia kwenye Instagram page yake, na watu pia wakaanza kuongea. Sasa nakumbuka kuna kipindi pia alishawahi kusema Fayma kwamba yeye ni mrembo sana, kwa hiyo hata mahali yake inaweza ikaongezeka ya huyu mwanamitindo Fayma. Kuna kipindi alikuwa anasema kwamba yeye ni mrembo kwenye mtandao wake wa kijamii, bila shaka ni Insta story, aliweza kudai kwamba yeye uzuri wake umezidi kuongezeka maradufu, kwa hiyo mahali yake kwa vyovyote vile imeongezeka. Kwa mwanaume yoyote yule ambaye anahitaji kumchumbia ama ana mpango wa kumchumbia Fayma, basi akae alitambua hilo kwamba mahali yake imeongezeka. Sasa unajua sijaelewa, kwa sababu Fayma kuna wengine wanasema kwamba ni taken, kwa maana kwamba tayari yuko na mwanamume, licha ya kwamba bado hatujajua ukweli kama ni Fayma, kama ni Rayvanny ama ni vipi, lakini hata pale kwenye bio yake tayari ameshaandika kwamba yeye amechukuliwa na pete juu. Ina maana ya kwamba mtu kishaveshwa pete, ina maana mahali yapo tayari na kila kitu, vilivyobaki ni vitu vichache. Sijui sasa kwa upande wake ameweka tu vile kwamba ana mchumba, ila process bado, na ndio maana ameweza kuweka hivi ili hata kama yupo basi ajue kabisa kwamba mahali yake inaongezeka kutokana na urembo wake kuendelea kuzidi. Na ni kweli wengi sana Fayma wanamwambia ni mrembo, lakini unajua kuna vitu vidogo sana ambavyo na unaweza ukavifanya hata kama ni mrembo na wasitokee watu wa kukuoa, kwa sababu mwanaume mpaka kuja kukuchumbia ama mpaka kuja kukuoa, basi kuna vitu ambavyo ameviona. Unaweza ukadate na wanaume kadha wa kadha, lakini huyu ambaye atakaye kuja kukuoa ni mtu mwingine kabisa. Ama kuna ile namna fulani hivi mwanamume anadate na wewe sasa hivi afu anaenda kumuoa mwanamke wa kijijini, ni kwa nini? Yaani kuna muda ambao anautumia na wewe afu anaona hamna kitu hapa, huyu labda ni just ni nini, yaani ni starehe tu, lakini sio mke wa kumweka, kwa sababu huwa anaangalia vitu ndani na nje kwamba huyu endapo nikimweka ndani atakuwa kweli mama bora kwa watoto wangu, atakuwa ni mama bora kwa familia yangu, atakuwa ni mtu ambaye ataheshimu ndugu zangu, ndugu zangu atamchukuliaje, ama atanivunjia heshima. Kama hapa tu ameanza kufanya hivi, je, huko baadaye itakuwaje? Kwa wanaume huwa wanaangalia vitu vingi sana mpaka kukuweka wewe Ndani ama kukuoa. Kwenye mahusiano unaweza ukapendwa wewe, kila mmoja akaja ukajikuta kama ni mzuri na vile ambavyo unasifiwa, nawe pia ukajimwambafai na kusema kwamba ni mzuri, hivyo mali yako inaongezeka hata kama uongezeje. Kwa namna moja pengine, kama unashindwa kujisitiri, basi jua kwamba hakuna mwanaume yote ambaye atashawishika kukuoa, labda yule ambaye hakujui kabisa kabisa. Kwa mara tu baada ya kusema hivyo kwamba nyie naomba mahali iongezeke, sio kwa uzuri huu, bana, wafuasi walionekana kuwa wakali kweli kweli. Yaani mashabiki walimjibu kwa ukali na kumwambia huna lolote, wengine akamwambia vipodozi tu hivyo filter, wengine wanamwambia kwamba kwa hivyo ambavyo unajidhalilisha kwa picha hizo mtandaoni, mara umepiga sijui umevaaje, mara umeinama, mara umekaa, vya ndani vinakuwa vinaonekana. Unadhani mwanaume gani ambaye atashawishika hata kama ni mzuri kiasi gani kukutolea mahali hiyo nyingi, alafu anamchukua mwanamke ambaye jamani, hata mbele za wakwe inakuwa ni aibu. Kwa hiyo ukija kujumlisha na hizi picha ambazo ameweza kuziweka kuanzia Ijumaa na mpaka leo hii, kuna moja ameishia pale. Wengi sana wamekuja wamwambia hapana, mimi nilikuwa nakupenda ila kwa hapa unazidi kujianika uchi wako. Kwa nini sasa unafanya vitu kama hivi Fayma wewe? Sawa tunajua ni mrembo, lakini hebu jaribu kukaa vizuri. Mbona Amina yule pale ametulia, hakuna hata siku moja tumemuona akionyesha mwili wake kama amevaa nguo. Yaani Amina hata kama akivaa suruali, unamuona amevaa ile kama ni kigauni, kama ni shati refu ambalo linaziba hadi kwenye maeneo ya makalio. Yaani hataki kabisa kujichoresha Amina, Bi Amina yule mke wa Ali Kiba. Lakini wengine huko jamani ni shida. Unafahamu? Kwa wengi walikuja wakacomment hapa, kama hapa anasema Fayma unazidi kujianika uchi wako. Wanasema wapiga picha kazi wanayo hapo uwezi jamani, anyway siwezi nikalisoma ile lingine. Wanasema basi sasa mama ka, yani wengine ni kama wameshachoshwa na vitu ambavyo anaendelea kuvishuhudia kwa Fayma. Huyu anasema kweli mimi ni shabiki yako ila hii sijaipenda. Anamwambia ni kweli mimi ni shabiki yako, lakini katika hali hii hapana, sijapenda kabisa kitu ambacho unakifanya. Huyu anasema sijui hata anacheka nini. Huyu mwingine akacomment akasema ke jamani. Huyu ana comment akasema hivi nyie ndo mmerogwa au ndo tuseme mnamtaka namna hiyo Rayvanny? Paula akapiga picha ya hivyo na wewe pia, au Rayvanny anazirudishaga? Jamani, anyway. Mwingine alicomment akasema makubwa hizi fashion hizi. Kwa ndo hivyo bana, watu wengi sana wamemsema Fayma hapa na kumwambia kwamba hata kama tunakupenda lakini katika hayo unayoyafanya hapana. Na siku zote wafuasi ama mashabiki huwa wanapenda sana kumwambia mtu ukweli, na kama ukikiuka basi hakika utapewa vidongo wewe. Hata kama siku ukija kuongea pointi na lazima watu watalichukua lile lile kwa kipi ulichokuwa nacho, kupiga picha za ovyo, kufanya nini. Yani Fayma mara nyingi sana huwa anakuwa anaonywa, lakini bado anaonekana ni mtu ambaye anapenda, yani anayapenda hayo maisha, unafahamu, kupiga picha hivyo na namna ambavyo mapozi yake anavyoyaweka hivyo, yani inakuwa ni vitu ambavyo kweli kabisa havina, yani havileti picha nzuri machoni pa watu, hasa wale ambao wanamtazama. Afu ndo hivyo wengine wanakuambia ni kioo cha jamii. Sasa ukimwangalia unaiga nini? Kwamba na wewe uanze kufanya vitu kama hivyo ama nini? Kwa watu wanamwambia Fayma hata kama ni mzuri kiasi gani, jua kwamba kwa kuolewa yani itachukua muda sana sana sana. Yani itachukua muda labda tu ubadilike, kwa sababu hakuna mwanaume yote ambaye anapenda kumuoa mwanamke ambaye anaonyesha utupu wake ama mwanamke ambaye hajui kujistiri. Unajua ukiwa na mwanaume basi unatakiwa ujiheshimu. Yani kuna ile namna fulani vya kujiheshimu. Hakuna mwanaume ambaye anapenda eti cha kwake kiwe cha wote, kwa sababu unavyopost hivyo na maana unamdhalilisha hata yule ambaye uko naye, maana hiyo ni mali yake yeye. Sasa unavyokuja kuiweka hivyo hadharani inakuwaje? Kwa ni vitu ambavyo vinakuwa havileti picha nzuri. Sasa ndo hivyo watu wanazidi kumvaa Fayma na kumwambia hapana, unatakiwa upunguze. Kwako wewe mtazamo wako ni upi kuhusiana na hili? Uta comment hapo kwenye comment section, lakini kwa habari nyingine zaidi usiache kutufuatilia.